Ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ya kukagua miradi ya maendeleo na kuzungumza na wananchi wilayani Nyang'hwale mkoani Geita imeanza kwa kutembelea na kuweka jiwe la msingi kwenye jengo la halmashauri ya wilaya hiyo lililojengwa kwa thamani ya zaidi ya bilioni 3.9.
Serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ile dhamira yake ya kuhakikisha kwamba kila eneo la utawala ambalo linatoa huduma kwa karibu kwa wananchi litaimarishwa kwa viwango ili huduma ziendelee huku huku kwenye maeneo ambayo kumeamriwa kuwa makao makuu ya wilaya.
Baada ya kuweka jiwe la msingi kwenye jengo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akazindua kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi kilichojengwa kwa thamani ya zaidi ya milioni 200, kisha akaelekea kwenye uwanja wa Sabasaba kuzungumza na wananchi, na hapa mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela akatoa salamu za mkoa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, alifuta leseni za watu ambao walishindwa kuziendeleza. Katika leseni ambazo zilifutwa, alielekeza wapewe wachimbaji wadogo.
Imetuletea shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo letu la halmashauri ambalo limekamilika kwa 85%.
Zaidi ya bilioni 5 milioni 209 ukamilishaji wa hospitali ya wilaya, vituo vya afya viwili, zahanati 10, nyumba 5 za watumishi na miundombinu ya maji.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu Ummy Nderiananga na Naibu Waziri wa Fedha Hamadi Chande wameshiriki katika ziara hiyo, huku Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Bi Beng Isa amesema kituo hicho kilichozinduliwa wilayani humo kitakuwa na manufaa makubwa.
Zoezi la fedha zile za mikopo, mnaweza kutumia kituo hiki vizuri, mkaja kutoa mafunzo, watu wakasajili kampuni na wakaona namna ya kuendelezwa. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yetu iko wazi.
Labda hawakuwa na sehemu sahihi ya kupata elimu ya matumizi ya fedha au elimu ya mikopo. Niwaombe sana wananchi wenzangu, kile kituo tukitumie.
Vituo hivi vya uwezeshaji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali vimeweza kutoa mafunzo kwenye maeneo tofauti ikiwemo masuala ya mikopo, kutoa huduma kwa wateja kama vile babalishe na mamalishe.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita haitakuwa kikwazo kwa wananchi kupata maendeleo.
Kwa ziara hii tunafuatilia kukamilika kwa miradi hiyo, na sio tu kukamilika, tunafuatilia kuona kama miradi hiyo iliyokamilika inatumika.